Nataka kupigia shujaa huyu anaitwa Mike Sonko Mbuvi. Haya, haya, haya. Kitui! Kitui! Vijana! Vijana! Wababa! Wababa! Hebu salimani kwa hawa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza wacha nianze kwa kusema Mheshimiwa Rais wa tano wa Kenya mtarajiwa, Deputy President wa sasa William Samoei Ruto. Mimi kwangu, kwa nyinyi maafisa wenzangu, kwanza ningesema pole kwa sababu nilikuwa nimepotea, nikapeleka kule kwa watu waliopotea. Mheshimiwa Deputy President, nisamehe kwa hayo. Mimi sasa nimerudi masiku yaliyobaki, tuhakikisha wewe unakalia kiti cha State House. Huyu ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka si mtu mbaya, lakini pale mahali ambapo wako ndio kuna ubaya. Na mimi nakushukuru sana, na naomba nyinyi watu wetu wa Kitui muendelee kutuombea, na muombee Kalonzo Musyoka, Mungu amguse vile amenigusa mimi nikafunguka macho. Na huyu babu, mimi simwiti baba, mimi namuita babu. Semeni babu. Huyu babu Raila Amolo Odinga, sababu niko Kitui, wacha niongee ukweli, hana uzuri na sisi Wakamba, kwa sababu huyu babu alipotaja serikali pale KICC, ulisikia akitaja Hassan Joho, mwizi wa mashamba, ati kuwa waziri wa ardhi. Wewe umesikia kuna Mkamba ametaja kwa serikali yake? Mnajua yule atakuwa nani? Mnajua Kivutha Kibwana atakuwa nani? Hata ndugu yangu Kalonzo nimemwambia kwa katiba ya Kenya hakuna kitu kama prime minister, hakuna kitu kama chief minister. Kwa hivyo mimi, kwa sababu mkubwa ameshaongea, najua nilikuwa nimepotea kidogo, nikadanganywa enda Mombasa, kumbe nilikuwa napotea huko, nipotea Indian Ocean. Hata huyu watu kujamuta sijui mama, huyu mama si mama wa ukweli. Nyanya, huyu nyanya si nyanya wa ukweli. Mimi kama Mkenya na ubaya wangu ama na uzuri wangu natakikana kuchungwa na katiba ya Kenya. Tunakubaliana hiyo? Na mimi niliapili against yale madhambi ambayo serikali ilinifanyia, na niliapili kutoka mwezi wa tatu, wakati nimekuwa clear na IEBC. Kesho yake nyanya yetu Martha Karua akaongea na Martha Koome, harakisha huyu kijana umtoe. Na unajua ni majirani pale Oresmo wanaishi pamoja. Nikafanyiwa dhuluma ambayo haijafanyika kwa historia ya Kenya kutoka tupate uhuru. Unasikiza apili ya siku moja iko na pati zaidi ya 14, kila pati ya kuna peji 7,000. Unasikiza na siku moja, tunaona yale mateso mimi nimepata, nimeona yale mateso Deputy President amepata, nimeona yale mateso Kalonzo Musyoka amepitia. Ukitaka kufanya hivi hapa, DPP amekutisha, EACC amekutisha, Martha Koome. Hebu nione kwa mkono tena, pande hii, pande ile, pande hii, kule nyuma. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na tutarudi tena.